Zainabu Hamisi, nimekwenda katika kituo changu kuomba risiti ambayo kuwa ni siri yangu ya kupigaji kura. Kwa hivyo nilipofika nikaambiwa kwamba madole hayasomi. Sikukubali kushindwa, nikarudi tena. Nikakaa kituoni mpaka nimechoka, nikarudi tena. Kufika naambiwa madole hayasomi, na ushahidi upo kwamba mie naweka kidole namba zinasoma, mkono unaondoshwa. Hiyo sio haki jamani, tunatetea haki yetu tu. Wito wangu jamani, tunaomba haki itendeke. Aliyepata kapata, mpewa hapokonyeki jamani. Asante.
Tutaipata haki yetu wapi? Au sisi hatuna haki ya hapa nchini? Kama hatuna haki tujue, lakini sisi ni wazaliwa. Kwa hivyo ina maana sisi tunataka haki yetu, tunatetea haki yetu.
Kwa nini serikali inatudhalilisha?
Kwa hivyo serikali inatuzalilisha, inatuzalilisha serikali. Kwa hivyo tunataka haki yetu, tupate haki yetu sisi wananchi. Au kama sisi si wananchi wa hapa, na watuambie, maanake sisi ni wazaliwa wa hapa. Lakini kama wanaona kama sisi si wazaliwa hapa, vile vile watuambie.
Hiyo tunaomba serikali itutizame kwa upande wa pili, sisi ambao hatujapata hivi vitambulisho tutawezaje kupiga kura? Na hii ni haki na wajibu wa kila mtu. Langu ni hilo.
Twende. Simu pandisha juu.
Mimi kwa majina naitwa Mselem Halifa Mohamed. Nipo katika wilaya ya Wete. Nimekuja kwa ajili ya kufanya request ya kitambulisho, lakini nilifanya request ya kitambulisho toka mwezi wa 9 na sasa ni miezi takriban 4 au 5. Na kule katika vitambulisho tunaambiwa baada ya miezi 3 uende kuchukua kitambulisho chako. Kwa hiyo nilikuja mwezi wa 12 kufuata kitambulisho changu, nikaambiwa bado hakijafika. Kwa hiyo nije tena mwezi wa kwanza kukifuata. Kwa hiyo ilipofika mwezi huu, mwezi wa pili, nikatoka kuja kufuata kitambulisho changu. Nilipofika kule wilayani wakaniambia kitambulisho bado hakijafika. Wakati huo huo kuna wenzangu ambao wamefanya request toka mwezi wa 10, mwezi wa 12 na mwezi wa 11, wao wamepewa vitambulisho. Lakini mimi mwezi wa 9 bado mpaka leo sijapewa. Kwa hiyo akaniambia kaa mwezi mmoja uje tena. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikatoka nikarudi tena siku ile ile, nikamwambia kwa nini wenzangu wapo nje wamepata vitambulisho lakini mimi sikupata? Wakaniambia basi kama masaa 24 uje tena. Yaani Jumatatu nikae mpaka Jumanne niende tena. Kwa hiyo ilipofika Jumanne nikatoka nikaenda tena. Kufika wakaniambia wewe kitambulisho chako hakipo. Hasa nikauliza kwa nini hakipo? Na wengine mbona wanapata? Wanapewa na tunawaona wengine tumefanya pamoja, tumekuja siku moja wanafanya na wamepata. Kwa nini sisi tusipate? Akasema wewe kaa baada ya mwezi mmoja uje tena. Wakati sisi tunataka tuende katika daftari la kujiandikisha na kupiga kura, hatuwezi kwenda kwa sababu hatuna Zani ID. Na ni haki yetu, ni haki ya kila mtu, ni haki ya kila Mzanzibari. Kwa nini tusipate sisi haki yetu? Au kwa sababu anajua kama babangu ni mbunge wa upinzani ndo anafanya hivi? Kwa sababu alipoona tu katika nini yangu, hata katika kitambulisho changu cha Tanzania hivyo hivyo, walipoona tu Mselem Halifa, walipoona jina la Halifa wakajua huyu baba yake mpinzani. Kwa hiyo ananifanyia vikwazo, kila ninapoenda ananifanyia vikwazo. Hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Nataabishwa kila ninapoenda, kila ninapofanya narudishwa nyuma. Kwa hiyo je, hii ni haki ya nani? Au ni haki yetu sote Wazanzibari? Au sisi wapinzani sio Wazanzibari? Au sisi hatuna haki?